Sasa nataka nitoe elimu sasa. Ninaona hata Suri amesema na ni kweli. Sasa tunaangalia Biblia na Qur'an. Biblia na Qur'an. Kwanza naanza na utangulizi. Utangulizi. Qur'ani ni nini? Kuna jina la Qur'ani, msahafu. Kwanza jina msahafu ni mkusanyiko wa aya mbalimbali. Yaani Qur'ani ishuka kidogo kidogo kwa mujibu wa Waislamu, ikakusanywa hapa na pale, ikaitwa msahafu, mkusanyiko. Hiyo ndiyo jina la msahafu, maana yake. Msomaji, ukurasa wa 15, utangulizi katika kitabu cha Biblia.
Ukurasa wa 15, utangulizi katika kitabu cha Biblia.
Biblia Kiafrika. Maliza.
Inasema hivi, hakuna aliye.
Inasemaje?
Ukurasa wa 15
Paulo, Biblia ya Kiafrika ukurasa ndio.
inasema hivi, kwa Wakristo
Kwa Wakristo
Biblia ni rekodi ya Mungu
Biblia ni rekodi ya Mungu.
anayesema na watu wake katika vizazi mbalimbali.
Basi Biblia ni rekodi ya Mungu. Mungu anatumia Biblia kusema na watu katika vizazi. Nimeisoma hapo. Kwanza Biblia neno lenyewe katika mtu ambaye ana elimu lina maana ya mkusanyiko wa vitabu vya Mungu, ndio inaitwa Biblia takatifu. Maana zile vitabu ziko hapo ni vitabu takatifu vya Mungu. Kwa hivyo unapokuwa wewe unaamini Biblia ama unafuata Biblia, ndani humo kuna vitabu vya manabii. Ndio naona aliyekuja kuomba wa Kiislamu akasema kitabu cha Mwenyezi Mungu cha zamani Safania. Kwa hivyo kitabu cha Safania hakipatikani ndani ya Qur'an, ndani ya Biblia. Kitabu cha Isaya ndani ya Biblia. Kitabu cha Ezekieli ndani ya Biblia. Kitabu cha Yeremia ndani ya Biblia. Lakini kwa mujibu wa Waislamu wanasema kuna Torati Musa kapewa, kuna Zaburi Daudi kapewa, kuna Injili Yesu kapewa. Lakini ukiwauliza Waislamu leo, hata vile wamekuja hawa walimu wote, tuleteeni Torati, hawana. Zaburi hawana, Injili hawana. Ukiwauliza wanakuambia hey, hiyo Torati iliharibiwa, Zaburi iliharibiwa, Injili iliharibiwa. Mlijuaje iliharibiwa wakati original hamna? Kwa hivyo mkija muje na original ndio mtuambie hii iliharibiwa, hii ni original, hii imeharibiwa. Kwa hivyo hizo vitabu ya kwamba mnaziamini kwa msikiti hamuna, wanaozihifadhi kwa leo ni Wakristo ndani ya Biblia. Hiyo meza hiyo inaitwa message sent. Sasa Mungu alitumia njia gani kwa kuandika vitabu vilivyo ndani ya Biblia? Msomaji, kwanza nisaidie Petero wa pili 1 mstari wa 20.
Mwalimu, inasema mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko
Tupe habari. Aha. Nini? Hakuna unabii katika maandiko.
upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu, kwa maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu
Maliza. Aha. Bali wanadamu
walinena yaliyotoka kwa Mungu,
walinena yaliyotoka kwa Mungu.
wakiongozwa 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 na Roho Mtakatifu.
Rudia tena. Rudia tena. Na nani? Kwa hivyo vitabu hizo mnazoziona zinaitwa ndani yake, ziko ndani ya Biblia. Waandishi waliongozwa na Roho wa Mungu kuandika. Leo naomba Dr. Sule, katika usomi wako wa udaktari, uje utuambie hii Qurani tuliyo nayo hapa kwa meza, waandishi ni akina nani na waliongozwa na nani kuiandika hiyo Qurani? Biblia waandishi wa mtupe aliyowaongoza kuandika.
Msomaji, tumeshapata manabii waliongozwa na Mungu kufanyaje?
Mwalimu, kuandika Biblia
Kuandika. Mungu alijifunuaje kwao? 12:5-6, kitabu cha Hesabu.
12:5-6, kitabu ni cha Hesabu.
Kitabu cha Hesabu. Yani leo kuna kinyang'anyiro, usicheze. Usidhani kuna mchezo hata kidogo. Elimu itatembea hapa. Soma hiyo.
Inasema hivi: Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Haruni na Miriamu, nao wakatoka nje wote wawili.
Ndio. Aha. Ndio. Alafu akawaambiaje?
Kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu.
Ndio. Ndio.
Akiwepo nabii kati yenu,
Akiwepo nabii kati yenu, aha,
mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono,
nitajifunua kwake katika maono.
nitasema naye katika ndoto.
Basi kwa hivyo Biblia, ndani ya vitabu vilivyo ndani ya Biblia, Mungu hakutuma mtu mwingine hapo katikati. Hakuna mtu hapo katikati. Mungu alikuwa anakuja direct kwa manabii, ananena nao katika ndoto, katika maono, wanaandika. Lakini Qur'ani watatu asiyejulikana, leo tutamjua ni nani. Msomaji, tunaanza na mwandishi wa kwanza.
Mwalimu
Mwandishi wa nani?
wa kwanza
Mwandishi wa kwanza, nisaidie Kutoka 24:12. Mwandishi wa kwanza wa Biblia, mwandishi wa kwanza wa Biblia, ndani ya Biblia mwandishi wa kwanza nani?
24
Soma andiko.
inasema hivi, 24:12, Bwana akamwambia Musa,
Ndiyo. Yeye akamwambia Musa,
njoo huku juu kwangu mlimani,
njoo kwangu huku mlimani,
uwe huku nami nitakupa mbao za mawe
mimi nitakupa mbao za mawe
na ile sheria na hiyo sheria na hiyo amri niliyoandika, na hiyo amri niliyoandika Mungu mwenyewe.
na ile sheria na hiyo amri. Nani mwandishi? Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe akamwambia Musa, njoo huku nikupe bao mbili za mawe na sheria na ile amri niliyoiandika. Leo naomba leo ipatikane aya, Mungu wa Waislamu amehusika kuandika Qur'an. Sema iliandikwa sijui katika umbao, sijui ikateremka ikaenda ikapiga gulai. Naomba haya leo, mahali popote Allah ambaye anaabudiwa leo na Waislamu na wanadai Qur'ani ni yake, aseme mimi nimeandika. Kunyesha mvua ya makunguru. Sasa msomaji wa pili, Mungu hakuokota watu barabarani, sokoni atawaandike.
Mwalimu
Pana, Mungu aliwachagua manabii akawatumia, akawaamrisha andika. Hii Qur'ani leo naomba nijue ni nani aliyeamrishwa na Mungu aiandike, kwa sababu Muhammad anasema ilishuka. Oh, ingine ilikuwa inaenda kwa matawi, ingine ilikuwa wale walioandika hapa kwa hii Qur'ani hii tuliyo nayo iko ndani ya makaratasi, mtuambie nani kaambiwa na nani kaiandike hapa. Msomaji, 17:14 Kutoka,
17:14, kitabu ni cha Kutoka.
ndiyo
Inasema hivi katika 17:14 kitabu ni cha Kutoka.
inasemaje? Tupe habari.
Bwana akamwambia Musa,
Sikiliza hapa, Mungu mwenyewe, hakuna mtu mwingine watatu hapo. Mungu mwenyewe akamwambia Musa,
andika habari hii katika kitabu,
andika habari hii katika.
katika kitabu
Kwa hivyo Musa ana kitabu kinaitwa Torati, ameambiwa na Mungu andika. Ameambiwa na Mungu afanyeje? Andika.
andika.
Lakini ukisoma ndani ya Qur'ani 7:157 tunaambiwa Muhammad hajui kusoma wala kuandika. Kwa hivyo Mungu hajamwambia Muhammad andika. Walioandika ni akina nani? Waliambiwa na nani waandike? Hiyo lazima utupe leo.